Tumekuwa na maombi katika ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na tunasimama na ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Kwa hiyo kabla ya neno ambalo tunasimama nalo kwenye maombi, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Katika ibada zetu zote, ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, na kwenye ibada hii ya Jumapili, tunataka kuomba juu ya afya. Na nimesema tena na acha nieleze kidogo ya kwamba afya, kwanza naomba uketi, naona umechoka, keti. Isipokuwa hawa praise team wasimame. Afya ndio kila kitu. Nilifikiri kwenda Marekani ni kuwa na tiketi na visa na destination yako kule unakokwenda. Lakini kumbe si tu ukiwa na nauli na visa, tiketi, visa na destination, lakini ukiwa na afya. Afya, nilifikiri Jumapili lazima watu waje kanisani kuabudu. Lakini baadhi ya makanisa ikiwepo St. Peter kule Ulaya, St. Peter huko Geneva, Vatican City, wamefunga ibada. Kwa hiyo afya imebeba ibada, afya imebeba uchumi, afya imebeba kila kitu kinachohusiana na maisha ya mwanadamu, mpaka fursa zote, afya. Sekta ya afya ilipoguswa, dunia nzima imekolapsi. Kwa hiyo tuna jambo moja la kuombea, na katika madhabahu hii ni madhabahu ya Kikushi, madhabahu ya East Africa, madhabahu inayohudumia dunia nzima, dunia ambayo imetikiswa sana katika swala la afya. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi maalum ambayo nataka ujiombee wewe mwenyewe afya. Na Biblia inaposema nami nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. This is the divine promise. Na kama ni ahadi ya kimungu kuturudishia afya, nataka usimame na neno la Mungu la Isaya anayesema, njooni tuhojiane mpate kupewa haki yenu. Kwa hiyo tumetembea na neno hili tangu juma hili kwenye ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni kujiombea afya. Na umekuja kwenye nyumba hii, ningetamani ujiombee afya yako. Kesho Jumatatu utaondoka, utaenda makazini, supermarket, sokoni na mahali pengine. Jiombee afya. Jiombee afya kwenye familia yako na watu wa nyumbani kwako, ofisini, mahali unafanyia kazi, jiombee afya. Kwa sababu ya shida ya afya ya dunia nzima, watu wengi wamepoteza kazi, biashara nyingi zimekolapsi, makampuni mengi yamefilisika, na watu wanatembea kwenye madeni mengi, na fursa nyingi zimefungwa. Afya. Kwa hiyo mimi sikuwahi kujua kwamba afya ni kila kitu. Hata huduma ya kiroho imeahirishwa. Hata Jumapili zijazo za mwisho wa mwezi tulipaswa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, lakini hatutashiriki. Afya. Na mhubiri mmoja alikuwa anahubiri Marekani, watu wamekuja na magari yao kwenye uwanja, akasema haleluya, watu wako kwenye magari humu ndani kwa sababu ya COVID-19. Kuitikia ni kupiga honi pipi. Nikasema hii kiboko. Haleluya, pipi. Mchungaji anaelewa sasa kwamba ngoma zimeitika huko. Amina. Mwambie jirani yako afya. Hata wenye mwanya, wenye lipstick, wenye eye stick, wenye meno stick hawakuweza kuonekana, walibidi wajifunike na barakoa. Hata kama unacheka, una dimples, una handsome boy, beautiful girl, afya inabidi kidogo umejifunika na barakoa. Kwa hiyo Tunapoomba ujiombee afya tunamaanisha, na tunakuomba uombe kwa ajili yako na ukatae mauti na uwaombee watu wa nyumbani kwako. Wangapi wananielewa sawa sawa? Tunapokuja nyumbani mwa Bwana ni Mungu wetu aonekane. Kwa hiyo najiombea wewe, na najua hapa naposema wewe na wale ndugu zetu walioko ughaibuni ambao wako kwenye lockdown, wako mahali pagumu, Mungu aturudishie afya. Naomba usimame pale ulipo. Wimbo nambari ya 72, tumesikia mbiu, Yesu lo aponya.
Tumesikia mbiu. Tumesikia mbiu, Yesu lo aponya, itangazeni kote, Yesu lo aponya. Tini, tini amri hiyo, nina bahari, enezeni, enezeni mbiu hii, Yesu lo aponya. Tini amri hiyo, tini amri hiyo, nchini, nina bahari, enezeni mbiu, Yesu, Yesu lo aponya. Imbeni, imbeni na vitani, Yesu lo aponya. Kwa nguvu, kwa nguvu ya Mwokozi Yesu, Yesu lo aponya. Imbe wenye shida unapo kaburi Yesu lo, Yesu lo, oh, imbeni wenye shida unapo na kaburini Yesu lo, Yesu lo, mwambi mawimbi Yesu, Yesu lo wenye dhambi Yesu, visiwa na vilindi vilindi nchi Yesu lo, Yesu lo, visiwa vilindi nchi shangili Yesu, Yesu, Yesu. Woo! Tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yahweh. Upepo Yesu, mataifa Yesu, milima bonde, sauti ya wimbo, ya wimbo huyu Yesu, mikono juu, mikono juu kwa Bwana. Milima sauti, sauti ya wimbo Yesu, weka tu mikono yako juu kwa Bwana, sema milima, milima, sauti, sauti
Juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami, sema kwa sauti kuu: Mungu wa Ibrahim, ushikaye maagano, uliyeapa kwa nafsi yako, unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nawe umesema waziwazi, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Umeahidi, e Bwana, kunirudishia afya na kuniponya jeraha zangu zote. Ninasimama hivi leo mbele za uso wako mtakatifu kwa haki ya neno lako, ninaomba unirudishie afya. Ninauliza damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe na ikanifunike. Damu ya Yesu itembee ndani yangu, kwenye mfumo wa hewa, kwenye mfumo wa upumuaji, kwenye mapafu, kwenye mwili mzima. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikapate kunifunika tangu sasa, kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya mauti, kila aina ya magonjwa, virusi vya korona, homa ya mapafu, maroho ya mateso, roho za mauti, achia maisha yangu tangu sasa kwa damu ya Yesu. Ninaiombea nyumba yangu na watu wa nyumbani kwangu, hawatakufa. Tunasimama hivi leo kwa damu ya Yesu, tunakataa mauti, mauti ya halaiki, tunakataa maambukizi kwa damu ya Yesu. Umesema kwa neno lako, wowote watakaosimama, watu wawili watatu wakipatana kuomba jambo lolote, umesema e Bwana, wewe utalitenda, na sisi tumepatana kwa damu ya Yesu. Tunakataa mauti ya homa ya mapafu, maambukizi ya homa ya mapafu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo, tangu sasa, damu ya Yesu iliyobeba uhai itufunike hivi leo. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe itembee ndani yetu kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, achia maisha yetu, toka kwenye nyumba yetu, toka mauti, achia watu wa nyumbani kwetu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye ofisi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua tu sauti yako, endelea kuomba. Mkono wako wa kuume inua juu, mkono wako wa kushoto shika kwenye kifua chako. Anza kujiombea afya, jiombea afya, jitabiria afya na watu wa nyumbani kwako. Acha utabiri afya, sema kwa habari ya afya, mwambie Mungu, umesema utanirudishia afya. Inua tu sauti yako, omba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninasimama kwenye madhabahu hii. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa walioko hapa na wale wanaoabudu pamoja nasi online, mahali mahali, ndani na nje ya nchi na katika mataifa yote duniani. Baba, ndipo ninaposimama kama mchungaji na kama kuhani, ninaungana na sala ya kichungaji ambayo Yesu aliomba katika Yohana 17. Baba, uwalinde hawa, siuombei ulimwengu, lakini ninawaombea hawa wanaokuamini, wanaotafuta uso wako. Baba, uwaokoe hawa. Baba, uwalinde hawa, uwalinde na mauti, uwalinde na uharibifu, uwalinde na kufa. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe na ikapate kuwafunika watoto wako. Ijulikane hivi leo ya kwamba e Bwana, tumepatana kama ulivyosema, watu wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote, wewe peke yako utalitenda. Na mimi ninakusihi e Bwana, tazama tumepatana asubuhi hii ya leo, warudishie watu wako afya, warudishie watu wako afya. Twawaombea ndugu zetu walioko mahospitalini wanaopumulia oxygen. Ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninawafunika na damu ya Yesu e Bwana. Mataifa yote, wengine wako kwenye lockdown, wengine wako majumbani, Baba wapiganie, Tunakataa maambukizi mapya. Jehova, tunaiombea nchi ya Tanzania, tunakataa vifo vya halaiki. Tunaiambia ardhi hii kwa neno la Bwana, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Hautapokea makaburi ya halaiki, hautapokea maiti za watu kwa damu ya Yesu. Tunakataa misiba, tunakataa mauti kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ndipo tunapoachilia damu ya Yesu ikapenye katikati ya watoto wako. Tunaifunika nchi hii kwa damu ya Yesu. Turehemu e Bwana. Tazama, tumekukimbilia wewe, wala tusiaibike milele. Tumeukimbilia uso wako, tusiaibike, Simba wa kabila la Yuda. Waangalie watoto wako Baba, warudishe afya. Pokea afya kwa jina la Yesu. Rudishiwa afya kwa jina la Yesu. Rudishiwa afya, pokea afya, pokea uzima, pokea uponyaji. Ninaombea mapafu yako, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hayo mapafu, kwenye huo mfumo wa hewa. Pokea uzima. Tunalani kila aina ya virusi vya COVID-19, tunavilani kwa laana kwa jina la Yesu. Tunavifisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, wabariki watoto wako, tunawafunika na damu yako ya thamani. Wengine watakwenda mahakamani, watakwenda maofisini, watakwenda makazini, wengine ni manesi, wengine ni madaktari. Kesho Jumatatu wanaenda kuhudumia jamii, wengine ni maaskari, wengine ni wanajeshi, wengine wanakutanika kwenye makutaniko mbalimbali, wengine wanaenda kwenye misiba. Baba, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Tunakataa maambukizi yoyote juu yao. Nimewafunika na damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe. Uwalinde, uwatunze, uso wako uende pamoja nao, uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, walindwe, wafunikwe na damu ya Yesu. Tunazuia vifo katika nchi hii, tunazuia mauti kwa damu ya Yesu mahali popote pale. Bwana, uwarudishie watu wako afya. Bwana, uwape watu wako amani. Baba, asante, maana umesema mimi ni Mungu ninayeponya, na uwaponye watu wako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wangesema amina kwa makofi mengi. Haleluya. Na Yesu Kristo mwenyewe akasema, nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Na sasa Mungu akufunike na damu yake ya thamani, damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe. Na sasa uwe na uzima kisha uwe nao tele. Mungu akupe maisha marefu ya miaka 120 iliyoahidiwa kwenye Biblia. Wanaosema amina waseme amina kwa shangwe na vigelegele. Amen. Naomba uketi. Mungu wetu anaturudishia afya.